Online TV.
Kituo cha umeme cha Zuzu hapa nchini kwetu ni muhimu sana, kwa sababu kabla ya kujenga kituo hiki tulikuwa na jumla ya megawati 48 kwa Dodoma, na sehemu kubwa ya umeme ulikuwa unatoka hapa. Sasa mwaka 2017 mahitaji ya wananchi wa umeme kwa Dodoma ilikuwa chini ya megawati 15. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kuwa hata na kituo cha megawati 48. Lakini tunapoongea kutoka 2017 hadi leo, wananchi wa Dodoma wanatumia umeme kwa sasa megawati hizo hizo 48 kwa uwezo ule ule wa kituo cha kufua umeme ulivyokuwa kwa Dodoma. Kwa maana nyingine tulikuwa tumeshajam. Kwa kulikuwa na haja ya kujenga kituo hiki kikubwa cha kufua umeme mwingi zaidi. Kwa serikali ilianza kujenga hapa kwa miaka mitatu iliyopita. Lakini kulikuwa na sehemu mbili ya kilovoti 400 kwa umeme mkubwa na kilovoti 220. Kituo hiki nimeshakitembelea mara 5 na hii ni mara yangu ya 6. Lengo ni kuhakikisha kwamba kituo hiki kinajengwa kwa haraka na kinakamilika, na Watanzania na hasa wa Dodoma wanapata umeme wa uhakika na wa kutosha masaa yote. Sasa nilipokuja mwezi wa 9 hapa, nilitoa maelekezo kwamba kituo hiki cha kilovoti 220 kikamilike by December mwaka huu na kituo cha 400 kikamilike by March. Sasa kwa taarifa nilizopewa na wataalamu kwamba kimekamilika, nilitoa mwisho wa Desemba mwaka huu kiwe kimekamilika. Kwa sikutaka niamini moja kwa moja, kwa sababu nilitaka nione mwenyewe kama kweli kama maelekezo niliyotoa yametekelezwa. Kwa napenda kutoa taarifa kwa hatua ya kwanza kabisa kuwashukuru TANESCO kwa mara ya kwanza kutekeleza mradi mapema, siku chache, bado siku ngapi MD kufika mwisho wa Desemba? Leo ni tarehe 20 na ngapi?
Bado siku 8.
23, bado siku 8. Kwa wamemaliza mradi kabla ya siku 8 ya maelekezo niliyowapa. Kwa nakupongeza MD na kampuni yako na watumishi wote wa TANESCO na hata bodi ya TANESCO. Hii ni kazi nzuri. Kwa napongezeni kumaliza kujenga kituo cha kwanza cha kilovoti 220. Hilo ni jambo zuri kwa kweli, nawapongezeni sana, lakini na wakandarasi waliofanya kazi hiyo. Lakini hii haina maana kwamba mpaka tuwe tunakuja kutoa maelekezo ndio mnamaliza. Lakini walao mmemaliza kulingana na maelekezo niliyoyatoa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kituo cha kilovoti 400 bado. Na nimeuliza msimamizi ananiambia mpaka Juni. Lakini kazi zilizofanyika kimsingi nacho ni kama kimekamilika tu. Maana kazi zinazofanyika ni drainage, transformer imeshafungwa, nguzo zimeshafungwa, kila kitu kimeshafungwa, mpaka reactor. Sasa hakuna sababu ya kusubiri Juni. Nataka kuona by beginning of March mwaka ujao kiwe kimeshakamilika na chenyewe kianza kufanya kazi. Sasa mmetoa ombi la kuhamisha nguzo hizo kubwa, zile matawa makubwa ambayo yalijengwa kwa muda, lakini hamwezi mkahamisha, lazima mkate umeme. Shida yangu iko hapo. Ningependa mhamishe hizo nguzo, kuhamishia mradi huu kuanza kufanya kazi bila kuwakatia umeme wananchi. Vinginevyo mchukue siku moja tu, na hiyo na wenyewe tuwatangazie wananchi kwamba tunahamisha hizo nguzo kubwa, tulete nguzo za kudumu ambazo wananchi wataendelea kutumia umeme siku zote. Watavumilia kwa siku moja, lakini singependa nikubali kwa wiki nzima mnakata tu, sababu ni kwamba mnaunganisha nguzo. Hapana. Kwa hiyo nataka niwaeleze wana Dodoma na Watanzania kwamba mradi umekamilika toka wiki iliyopita na leo ni tarehe 23. Bado siku kimsingi siku 8 kukamilisha mwezi huu, lakini kituo kimeshakamilika. Na maana yake nini? Tayari Dodoma tuna uwezo wa megawati 248 kwa sasa hivi, ambapo matumizi ya umeme kwa wana Dodoma ni megawati 48 kwa sasa hivi. Kwa hiyo bado tuna ziada ya megawati 200 kwa Dodoma. Lakini malengo kwa Dodoma ni kuwa na megawati 648. Bado tunakamilisha kituo cha kilovoti 400 chenye megawati 400 na chenyewe, ili kitakapokamilika, ambao tumetoa maelekezo iwe Machi, yani ndani ya miezi mitatu ijayo nacho kikamilike. Juni hapana. Kwa hiyo by March na chenyewe kamilisheni, ili wananchi wa Dodoma wawe na jumla ya megawati 648. Maana yake ni kwamba wananchi wa Dodoma wanaweza wakawekeza wanavyoweza kwa shughuli za viwanda, lakini hii ni fursa pia kwa wawekezaji wengine wa ndani na nje ya nchi yetu kuja kuwekeza Dodoma. Dodoma sasa linakuwa ni jiji la kisasa, ni jiji la kwanza la kuwa na umeme mwingi kwa mara ya kwanza kuliko majiji yote tuliowahi kuwa nayo hapa nchini. Kwa maana nyingine, niwahamasishe wananchi wa Dodoma kuja kuwekeza, lakini na wananchi wengine ndani na nje ya Tanzania kuja kuwekeza. Umeme kwa Dodoma upo. Lakini la pili, natoa maelekezo kwa TANESCO. Maana yake Dodoma hakuna sababu ya umeme kukatika kwa Kwa sababu umeme ni mwingi baada ya kituo hiki kukamilika. Lakini kutokatika kwa umeme si kwa Dodoma peke yake, na hasa kwa kipindi hiki cha Krismasi na mwaka mpya. Nitumie nafasi hii kuwaelekeza mameneja wote wa TANESCO wa nchi nzima kuhakikisha hasa kipindi hiki cha sikukuu umeme usikatike katike. Isiwe kwa sababu mnarekebisha nguzo au mnabadilisha transformer. Kama ni kufanya, fanyeni hivyo leo na kesho. Nataka kuona wakati wa Krismasi na mwaka mpya Watanzania wote wanatumia umeme masaa 24. Mwenye kuangalia mpira angalie, mwenye kuangalia sara na masuala ya maelekezo ya viongozi wetu wakati wa sikukuu watazame na wote wafurahie. Mwenye kuangalia miziki afanye hivyo. Tunachotaka sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya umeme upatikane masaa yote 24. Kusiwepo na katizo la umeme, na wala msitangaze tangaze kama sababu za wananchi kuwakatia umeme. Cha msingi ni kutokata umeme. Na nimesema sio sikukuu tu, hata siku nyingine, lakini nimeweka msisitizo. Watu wanataka kukaanga vitu vyao vya kula, msiwakatishe tamaa. Naomba sana TANESCO mjipange. Kipindi cha Krismasi na mwaka mpya sitaki kuona umeme unakatika katika. Lakini la pili, nilitoa maelekezo kuwaunga wateja ndani ya miezi mitatu, wateja ambao hawajaungwa umeme. Na nataka niweke msisitizo. Juzi nilikaa na wataalamu wa mkoa wa Geita wote wa TANESCO, nikapata sababu za kwa nini wananchi wanacheleweshewa umeme kuunganishwa. Sababu kubwa ni masavea. Masavea wanashindwa kwenda kusurvey kwa sababu kisingizio hamna magari, hamna vifaa. Lakini nimekaa na management leo nimewaelekeza kwamba masavea umefika wakati wa kuwapeni pikipiki za shirika. Shirika linunue pikipiki ili masavea waende site wakasurvey kwa wananchi. Si jambo la busara mwananzengo anakosa umeme kwa sababu surveyor hana gari ya kwenda kusurvey, na gharama ya gari si chini ya milioni 12, milioni 40. Hapana, lazima tuwe wabunifu. Kwa hiyo masavea naelekeza manager na MD tumeongea leo asubuhi, wanunulieni pikipiki na pikipiki hizo zitumike kwa kazi za shirika, kwa kazi za umma, wasiende wakazifanya bodaboda. Na ili kusudi zitumike kama bodaboda, ziandikwe kabisa SU, ziwe na plate number SU, na zipigwe rangi ya TANESCO na ziandikwe pale TANESCO na nembo ya twiga ionekane, ili atakayefanyia kazi ya bodaboda tumkamate. Lakini maelekezo lazima tufanye hivyo. Nataka kweli ndani ya miezi mitatu wateja wote waunganishiwe umeme. Wanaosubiri kusurveiwa wafanyie survey. Wanaotoa control number, nimeshatoa maelekezo, control number zitolewe hapo hapo. Kwa nitumia nafasi hii kukamilika kwa mradi huu iwe chachu kwa Watanzania kuharakishiwa kuunganishiwa umeme. Lakini mradi huu unaenda sambamba na mradi wa Singida pamoja na Manyara. Wewe ndio msimamizi wa mradi. Nataka kuona miradi yote hii by March iwe imekamilika yote. Hapa Zuzu, Singida pamoja na Manyara inayokwenda Isinya nchini Kenya. Yote ikamilike kwa wakati. Lakini jambo lingine la msingi sana ndugu zangu, mradi huu wa 400 ambao unaanzia Iringa unakupita hapa Singida mpaka Shinyanga ni mradi mkubwa sana. Ndio mradi ambao ndio backbone, ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Na hii ndio hatua sasa ya kwanza kukamilisha miradi mikubwa. Tutakapokamilisha mradi wa Nyerere tutaweza kuwauzia majirani wetu. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu tunaanza hatua za Tanzania kujitosheleza kwa umeme kwa maana ya miundombinu, ili Watanzania nao tuanze kuuza umeme kwa majirani zetu. Kwa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana TANESCO, lakini nishukuru sana serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kutoa fedha. Mradi huu umegharimiwa kwa jumla dola milioni 48 hapa na Singida na Manyara. Kwa mradi huu peke yake ni dola milioni 24. Hii ni pesa nyingi sana. Kwa nashukuru sana serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kutupa fedha. Lakini nawashukuru na hazina kwa kuwalipa wakandarasi kwa wakati. Na niwashukuru sana wadau wote. Nilipokuja hapa kulikuwa na shida na changamoto ya vifaa kukaa bandarini. Nashukuru sana kwa ushirikiano wa watu wa bandari pamoja na wakandarasi na pamoja na TRA kuharakisha utoaji wa vifaa kutoka bandarini. Na hii imesaidia sana kuharakisha mradi kukamilika. Kwa hiyo nitoe rai, mradi huu utunzwe. Niombe sana mradi utunzwe na walinzi wakae hapa masaa yote, kusiwe na sabotage aina yoyote ile. Na kama isitokee mtu akahujumu miundombinu. Hii ni pesa wa Tanzania, lazima waone matokeo yake. La mwisho kabisa, naomba nitoe pia angalizo kwa wataalamu wetu wa TANESCO na REA. Nimeshasema umeme ukatwe kwa wateja ambao wameshindwa kulipia ankara. Tunataka wateja walipe kwa wakati ili shirika liweze kupata fedha za kujenga miundombinu mingine.
Serikali inapata fedha za kujenga miradi hii kutokana pia na mapato ya wateja. Kwa hiyo niwasihi wateja ambao umepewa notice ya kulipa bili, mlipe bili. Vinginevyo tutawakatia umeme kwa sasa hivi bila huruma na bila kutoa maelekezo mengine zaidi ya notice mlizopewa. Na kwa mashirika ya umma niwaombe sana tukae pamoja na Wizara ya Fedha na sisi wenyewe ili tusipeleke masuala mengine kwa watu wetu ambao wala hawana maamuzi nao, sisi tunaweza kuamua. Kwa hiyo makatibu wakuu wanaosimamia masuala ya maji, ya halmashauri, ya wizara yetu, wahakikishe ankara za serikali zinalipwa kwa wakati ili tusiwakatie umeme, hasa maeneo ya hospitali ambayo ni muhimu sana, kwa sababu tu ya kushindwa kulipa ankara za umeme. Kwa hiyo lipeni mapema kabla hatujakata, kwa sababu lazima tukate.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.